Jamani, mnanielewa vizuri? Mabinti na vijana tulieni, Mungu anakuletea wa kwako. Mwambie Bwana, nilaze usingizi, uchomoe ubavu wangu, sio wa mwingine, maana nataka wa saizi yangu. Mpe Bwana Yesu makofi na vigelegele. Usiwe na haraka. Usiwe na haraka. Ukiwa na haraka, ndugu yangu, unakula hasara. Haraka haraka haina nini wanasema? Mungu anajua kama unataka kuolewa na anajua kama unataka kuoa. Anajua. Wakufanana naye. Adamu alikuwa kwenye bustani ya Eden. Kwa lugha nyingine alikuwa ni mkulima wa kawaida. Jamani, naeleweka vizuri? Hakuwa mfanyakazi wa benki. Hakuwa mfanyakazi labda kwenye ofisi yoyote ile, labda ofisi ya rais au ofisi ya bustanini. Na ndio maana Mungu akasema namtafutia mtu wa saizi yake. Amen. Wa kufanana ni yule ambaye anaweza akafika ndani. Kama ni mke akafika ndani akakuchukulia kama ulivyo. Naeleweka vizuri? Anakuchukulia vile ulivyo. Hata kama ametoka familia tajiri, akifika anakukuta wewe unakulaga mchicha chukuchuku, maana bado hujafanikiwa vizuri, dagaa unapika na vichwa vyake hivyo hivyo, anakuwa radhi kula namna hiyo kwa sababu anajua hivi, huyu ndiye niliyepewa na Bwana. Awe na uwezo wa kuchukuliana na madhaifu yako. Awe na uwezo wa kuchukuliana na utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Dada mmoja akaolewa. Ndugu yangu, kuja zoezi ikawa issue. Zoezi tu la kwaya. Kufika tu kwenye zoezi, simu. Hapa nyumbani kuna wageni hapa. Akirudi hata wageni hawapo. Kumbe kwa sababu yawezekana kwa kajamaa likazimikia tu, hata kama hakana sio saizi yake. Ni hatari sana. Huyu wa kufanana awe mtu anayeweza kuchukuliana na wewe. Huduma yako aitambue. Kwa sababu kama umepewa na Bwana na Bwana anajua wewe una huduma, atafika ataona ni swala la kawaida. Mimi hapo kwangu wote sisi ni watumishi. Siku moja mke wangu akanipigia simu, tuna kahela kadogo tu ndani humo, kalaki haka kamoja. Nasema haka katatusaidia saidia haka. Ni mimi niko Singida shuleni chuoni, ukaja uhamasishaji wa kitaifa pale kanisani kwetu. Huyu mama wa watu akakamatwa kweli na Roho Mtakatifu kwamba ile laki iliyomo ndani ilete hapa. Yaani Mungu anaona mpaka hizo za kwako zilizoko nyumbani. Anaziona. Mama wa watu hapakaliki. Unajua ukiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akitaka kitu kwako utajua tu. Jamani, si ni sawa sawa? Yaani utaelewa tu. Akanipigia simu, maana alijua kwamba mimi najua kuna hela nyumbani, kwa hiyo kama ni hela ya matumizi maana yake wanayo. Akanipigia simu. Ananiambia Roho Mtakatifu amenibana, nataka ile laki niipeleke kwenye uhamasishaji. Sasa mimi kwa sababu utumishi umo ndani nikamwambia chukua peleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikampatia, nikamruhusu akapeleka. Amani ikapatikana ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama sio wa kufanana, nakwambia laki nzima. Wewe ina maana ndio umekuwa mjenzi wa kanisa lote hilo. Usiletee ujinga hapo. Pale Singida baba akasema, jamani mimi nitatoa ng'ombe. Ng'ombe hatukuiona. Maana alipofika nyumbani mama akasema, ulisema ng'ombe unayo? Ulisema ng'ombe unayo? Hatoi mtu kitu hapa. Kichomi. Jamani, haleluya. Kichomi. Maana umechukua sio wa kufanana na wewe. Kwa hiyo vijana tulieni. Vijana mpo kabisa?
Tulieni. Bwana anajua, anafahamu vizuri kwamba unataka kuolewa, anajua. Unataka kuoa, anajua. Amen. Biblia inasema hivi, katika kutafuta, mchakato mzima wa kumtafuta wa kufanana, Mungu anasema akamlaza usingizi huyu Adamu. Alipomlaza usingizi mzito, akachomoa ubavu. Jamani, hakuchukua kwenye miguu. Naeleweka vizuri? Hakuchukua kwenye mguu au kwenye kichwa, kwenye ubavu kamoja tu, akakatengeneza mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu alijua hivi, huyu mwanamke ninayemleta kwa Adamu asiwe mtu wa kudharauliwa. Wamama, mngejipigia makofi ningefurahi kweli, kwamba huyu mwanamke sio wa kudharauliwa, awe mtu ambaye yuko kwenye moyo wa mume wake kabisa. Yesu asifiwe sana. Unajua ubavu uko karibu na moyo, si ni sawa? Hivi naongea na watu kweli? Au ndio mnanisikiliza vizuri? Maana naona ni kama ubavu uko karibu na moyo. Wataalamu wanasema hivi, ili kusudi mwanamke awe rafiki wa kweli wa mume wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako kama wewe umeoa, lakini kwamba rafiki yangu wa kwanza ni mke wangu. Wanandoa si mseme? Au na nyewe mlikosea nini? Inawezekana unaona labda hata kama nikisema mbona hiki ni kichomi tu. Haleluya. Kwamba huyu mwanamke awe rafiki wa karibu zaidi na mume wake, lakini bado awe mtu ambaye ataweza kumsaidia mume wake kwa karibu kwa ushauri. Jamani, inaeleweka vizuri? Awe mpenzi wake wa moyoni, labda niseme namna hiyo. Awe mtu ambaye anampenda. Na ndio maana Biblia inasema hivi, baada tu ya Adamu kuamka namna hii, kuzinduka, akamwona yule mwanamke, akaanza kutiririka mistari yeye mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Anasema huyu hapa ni mifupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama yangu. Yaani mwenyewe hajakalilishwa na mtu, kwa sababu alimuona ni mtu muhimu sana kwake, maana ametokana na yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tabia moja sijajua makabila mengine, lakini Wasukuma tuna tabia moja, si ni mbaya, si ni nzuri. Ukizungumza tu neno lolote lile kwa wanaume wenzio au mahali popote pale, likaonekana kwamba ni kama halifaifai, unakwambia huyu ana akili ya kike, huyu ana akili ya kike. Ina masala kanya kima kima tu nini. Yaani maana yake huyu ana akili ya kike kike. Ile sio nzuri. Maana yake unamdharau mwanamke, na mwanamke sio mtu wa kudharauliwa. Hakuna mtu muhimu duniani kama mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu muhimu duniani kama mwanamke. Wewe piga tu hesabu mwanaume. Mama anaacha ametandika kitanda vizuri, anasafiri wiki mbili. Wakina mama mlio wengi mtanisaidia. Unakuta ile neti ulivyoiweka, jamaa anajiswenka tu namna hii. Analala. Akiamka tena anatoka tu vizuri vizuri namna hiyo, anaacha vile vile. Hana mpango wa kubadilisha shuka. Na tena kama umemwachia na watoto, unakuta wamekuwa na ukurutu. Kwani mimi sijui jamani, si hata mimi huwa inanitokea.
Hivyo hivyo. Alafu sasa kama kuna watoto unaweza ukashangaa wanakulaga mara tatu. Unaweza ukashangaa wanakula kweli mara tatu, lakini ni wali. Anapika wali yani anapika wali usiku, wataunywa chai na mchana na usiku, akirudi tena anapika wali vile vile. Maana hana muda wa kuangalia kwa karibu watoto. Lakini mama, hata kama baba ungesafiri, hela ndani ikaisha, mama ana uwezo wa kutumia akili hata kama unakuta madeni nyumbani, lakini watoto afya ni njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huo ni wajibu wake, ni mtu muhimu sana kwenye familia. Jamani, Yesu asifiwe. Ni mtu wa muhimu sana. Kwa hiyo unaposema kwamba huyo ana akili ya kike kike, unakosea. Ni mtu muhimu sana. Ni washauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke ni mtu mshauri kwenye familia. Amen. Ni mtu wa karibu sana. Ana umuhimu wake kwenye familia. Ndio maana Mungu akasema atoke hapa katikati, asidharauliwe wala yeye asiwe kiongozi, awe hapo ili kukidhi majukumu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu Costa, tunza mke wako kabisa, tunza mke wako. Unajua, ngoja nikwambie, hao huku wanajua kanuni ya kuoa. Yaani hivi ulivyooa, huyu dada anatakiwa apendeze zaidi kuliko sasa hivi. Ndio kanuni. Yaani hii na kumegea tu kidogo, sisi wanachama, hiki chama chetu tunaitwa ni chama cha wenye akili. Kwa hiyo umeingia kwenye chama cha wenye akili. Kwenye chama cha wenye akili. Hiki ni chama cha wenye akili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunakumegea tu kidogo kwamba huyu dada anatakiwa apendeze zaidi kuliko sasa hivi. Ndio kanuni. Tukimwona na chakaa tunakuuliza, mzee, mbona tuaibisha? Haleluya. Wakati mimi naoa, watu walinipiga majungu kweli. Yaani majungu ya kutosha. Wakati nilikuwa nasali hapa, bado sijaenda Sinai. Hapa hapa. Alafu nilikuwa na maisha magumu hujapata kuona. Lakini ilinilazimu na mimi nioe pamoja na maisha magumu. Si ndivyo ilivyo? Shati moja nafua usiku navaa mchana, hivyo hivyo likichafuka nafua usiku. Sio kwamba nakutania, ndivyo ilivyokuwa. Siku moja na mimi ukafika wakati wangu, Bwana akanikumbuka. Haleluya. Akanikumbuka. Nikasema Mungu, mimi nimetoka kijijini. Nikasema Mungu, nataka nioe town na mimi. Nataka nioe mjini. Nikaenda bwana. Kachumbia. Nyie mlikuwa nyie sasa hivi mnapigiana simu. Sisi simu hazikuwepo. Lazima uende kwa pastor. Ukimfuata binti namna hii kama ameokoka sawa sawa, unamwona kama unamtongoza na kupeleka kwa mchungaji. Lakini mabinti siku hizi hata kama unatongoza unaona kama ni neema fulani. Kumbe sio. Nikaenda kwa mchungaji. Nikamwambia, akanitia moyo akasema, kijana umeamua vizuri. Ngoja nitamuita huyo binti. Akaitwa. Alipoingia akasema nitatoa majibu baadaye. Si ndio mkwala wenyewe huo? Nikakaa wiki mbili, majibu yakaja ya ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Majibu yakaja kwamba nimekubaliwa. Shati moja, suruali moja, nafua usiku navaa mchana. Watu wakaanza, unaolewa na la kijijini. Unaolewa na la kijijini. Tena wanaozungumza ni wale ambao walishaoa. Yaani nilikuwa nashangaa. Unaolewa na la kijijini. Hivi unamjua vizuri huyu kijana? Si amekuja kuja tu hapa mjini hana kazi yoyote. Wakati nilikuwa nachota maji. We vipi?
Kijana, unapotaka kujua kwamba huyu ni wa kufanana, acha kubaliane na mazingira ya kazi yako na kipato chako, huyo ndio wa kufanana. Mwenzenu nilikuwa mchota maji, wakaanza amekuja kuja tu, alafu mtu mwenyewe kapanga marunga. Yaani wewe hata huoni aibu? Sasa sijui wanaoishi Marunga sio watu, mimi nashangaa. Ungejaribu kufikiria fikiria kidogo. Na vijana wengine wanasema, lakini hata sisi tupo, kwani hutuoni? Kwani wakati mimi sijaja mlikuwa hamuoni? Binti akaja akaniambia, wengine wanamfikia wanamwambia, akaja akaniambia, ogopa sana mtu akikupenda. Haleluya. Haleluya. Akasema hivi, wanasema hivi, wanasema hivi. Nikamuuliza, sasa wewe unasemaje? Akasema haahirishi mtu, mimi ni wewe tu. Haleluya. Haleluya. Hebu mpe Bwana Yesu makofi mengi kabisa. Yaani hii ni kwa ajili yako. Bwana, alafu Mungu alivyo wa ajabu. Mkwe wangu akasema mimi nataka shilingi 210,000 keshi bila deni. Nikasema si nitafanyaje? 200,000 mwaka 96 zilikuwa nyingi sana. Wale wa siku hizo mnafahamu. 210,000. Anasema isibaki hata shilingi. Mungu alivyo wa ajabu. Haleluya. Nilizitafuta zote, nikazipeleka zote, mpaka leo sidaiwi, nina heshima ya kutosha ukweni, maana sina deni. Hebu mpe Bwana Yesu makofi ya kutosha. Nikamaliza nikalipa. Yaani nakwambia kwamba ile nakaribia sasa kwenda kufunga harusi, nilikonda sana, maana hakuna pesa, ni hizo hizo za mahali nimeshazipata. Suti yenyewe ya kufungia harusi nilipewa ya bure, na viatu vya bure, mpaka kunyoa ni bure. Hosea Ezekiel anafahamu vizuri, kwa sababu ndio alikuwa best kwenye hiyo harusi, anajua vizuri. Godoro nilichangiwa na waimbaji wangu, lakini usiende kunivumisha huko. Nikachangiwa na waimbaji wangu wa Wokovu Kwaya wakati huo, wakachanga, wakasema, wakatangulia kwenye chumba mapema, baada ya kulionyesha godoro tu pale kwamba zawadi ni godoro, alafu wakalibeba haraka haraka. Kuna wakina mama wenye akili bwana, wewe acha. Wakalifikisha kule chumbani, wakalifunika vizuri, weka mashuka ya kuazima hapo, mambo yakae vizuri. Haleluya. Nikamaliza namna hiyo. Tulipoendelea kuishi, wakaanza kupata aibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kila siku maisha ni magumu, lakini binti kila siku anapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku anapendeza. Maana nilikuwa nimefundishwa vizuri na mwalimu wangu. Haleluya. Alikuwa amenifundisha vizuri. Maana baada ya kuoa tu hivi, ya kutaka tu kuoa, nimebakiza miezi mingapi mingapi, akanidaka mwalimu mmoja akanifundisha, wewe acha bana. Yaani kila siku anapendeza, kila siku anapendeza, kila siku anapendeza. Leo hii ukimuona utajua kwamba aliolewa na la kijijini. Wewe vipi? Kwa hiyo kanuni ya kuoa mpendwa, huyu dada apendeze zaidi ya hapa. Yaani akifika nyumbani, ambao aliwaacha kule wamesafiri, wakikuja kukutana nao wanasema hivi huyu ndio fulani. Maana ameolewa na ameingia kwenye chama cha wenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani nakwambia mwanamke ni matunzo mzee. Hakuna mwanamke mbaya. Jamani wanaume, si ni kweli? Yaani ukimuona wa kwako hafu ukashindwa kumpenda, una matatizo. Una matatizo, unatakiwa kutibiwa wewe. Mwanamke yeyote ni mzuri, ni wewe tu kumtunza. Wewe poromosha vipodozi, weka vyakula vya kutosha, atanenepa tu.
Yaani ukitaka mke wako apendeze, yako haya tu. La kwanza, yani nawamegea tu kwa siri. Mimi nililipa gharama kubwa. Sasa nyie mnapata bure. Naomba mkayatendee kazi. La kwanza, kuna neno linaitwa asante. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chochote kila anachokifanya mama, wewe baba ukumbuke kusema asante. Wa mama, si ni sawa? Yaani anajisikia vizuri kweli kwamba kumbe nimefanya kitu cha maana. Lakini ukiwa unatoka toka tu, hata kama umefanyia jambo zuri na mandevu yako na kwenda tu, hata asante hamna, ni hatari. Unaondoka tu unakwenda. Hata kama umepikiwa vizuri, hauna hata muda wa kusema asante. Kwani ukisema utapungukiwa nini? Wewe si ni baba yule yule. Neno la pili, pole. Haleluya. Yaani ukimwambia pole anajisikia vizuri. Jamani, wamama nasema uongo? Kuna wanaume wengine hata kama mke wake ametoka kujifungua, kaleta katoto safi nini nini, hata pole hamna. Hongera hamna. Hiyo ni mbaya. Neno jingine la tatu, samahani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema wataalamu, hizi ndio nguzo za mapenzi au za wanandoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni kweli na ndivyo ilivyo. Kwa sababu una mapungufu, itafika mahala huyu mama utamkosea au huyu baba utamkosea. Ukisema samahani, hasira inashuka. Jamani, kweli si kweli? Hasira inafanyaje? Hata kama bado kamo kamo anasema usirudie tena. Najua mimi nilichukia sana. Mimi nilichukia sana. Sikupenda hiyo. Lakini ameshashuka. Ukija juu na wewe mtajaza watu bure. Mtajaza watu bure. Wewe shuka, sema samahani mama au samahani baba, mambo yanaisha. La nne, na lenyewe niseme, umependeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefanyaje? Yaani ni hivi, hata kama hajapendeza sana, nguo haijakufurahisha sana, ukimwambia tu umependeza, yani anaota kale kakiburi kakima mapenzi, anajua kwamba mume wangu ananipenda. Kwa hiyo ina maana wengine hata kama wangesema linguo libaya halifai, lakini kama mume wangu alisema nimependeza, hiyo hainisumbui. Haleluya. Haitakusumbua. Maana wengine wale wote wale Wasukuma wote wanasema kwamba kama ni fito za kufunga nyumba ni zile za nje, ikitolia hanze, Wasukuma tunasema hivyo, si ndio? Au hawawezi kukusumbua. Kinachoangaliwa ndani kunasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi wakati natoka nyumbani kasema mume wangu umependeza. Lakini sasa sikiliza, hata kama wewe ungesema kwamba sijapendeza, hujafurahishwa na nini, unanikosoa kosoa, lakini mke wangu amesema nimependeza, kwa hiyo utajijua. Hiyo hainisumbui. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mke wangu ameshasema kwamba nimefanyaje? Nimependeza bana. Wale wa kijijini kwetu wakija huwa hawawezi kuamini kama ndio mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye ananitunza na mimi nafanyaje? La mwisho, jamani, mkayafanyie kazi. Mimi nililipa gharama, sasa nawapa bure. Hapo hata Sinai hii sijawahi kuisema, si imekujaje hapa? Labda Roho Mtakatifu ana makusudi. Kuna watu hawapendi wake zao humu. La mwisho, nakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafanyaje? Yaani maneno hayo Mke wako ama mme wako asipoyasikia kwako wewe ambaye ni mpenzi wake, anaathirika kisaikolojia. Maneno yale yapo ili kusudi nyie wapenzi muambizane. Ukishindwa kumwambia wewe, kajamaa kakajitokeza kakao kanamwambia, tarajia kuibiwa kama hajaokoka vizuri. Yaani huo ndio ukweli wenyewe. Usipomwambia wewe, kakajitokeza kajamaa kingine kakao kanamwambia, nakwambia hivi, kama hajaokoka vizuri, hana Roho Mtakatifu, unaibiwa. Maana kimsingi maneno hayo wanatakiwa ayaambiwe na wewe. Kwani hamjawahi kuona mtu ana mume na pesa zipo na kila kitu, lakini anatoka nje? Sina wauliza. Hamjawahi kuona? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo yale ni maneno ambayo yanatakiwa yasikike, hata kama huwezi kufanya yote, kwa sehemu fulani yasikike, ili huyu mama umtie moyo, au huyu ili baba huyu umtie moyo. Kwa hiyo usichoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichoke kujenga ndoa yako. Wapendwa, mapungufu si tunayo tu. Labda nyewe wenzangu mmekamilika sana. Kama mmekamilika sana sawa. Lakini mimi huwa naona kwamba inaweza ikajitokeza ama yeye akapungukiwa ama mimi nikapungukiwa. Si ndio maana yake? Lakini tunachukuliana. Yesu asifiwe sana. Tunachukuliana kwa sababu ndoa yako ulionayo ni utukufu kwa Bwana. Ile ni injili kamili. Hujawahi kuona watu wanakuja hata kuomba msaada kwako kwamba hivi bana, hebu niambie, yaani unajua nyie mliookoka bana mko vizuri, hebu niambie, yani mimi, yani anakuomba msaada kwa ajili ya ndoa yake, ingawa na wewe kuna mapungufu. Ndio maana nimemwambia Costa, hiki ni chama cha wenye akili. Hata kama kuna mapungufu, kuna shida, huwa hatuyatoi nje na watu wakayasikia ovyo ovyo. Ndio maana nakwambia hiki ni chama cha wenye akili. Mama mmoja akapigwa ngumi na mume wake, mdomo ukavimba. Baadaye ngongongo, hodi, anatoka namna hii, mdomo umevimba. Vipi mama fulani? Ah, nilikuwa namshukuru Mungu, baadaye nikajigongeza hapo kwenye kitanda, sasa mambo yame, kumbe amepigwa. Anajua hata kama ningesema nimepigwa haitanisaidia. Mama wa watu akatumia hekima. Wewe unaweza ukasema ni uongo, lakini huyu mama anatumia hekima ili kuficha maovu yaliyomo kwenye ndoa yake. Yaani ukimwona mwanamke au mwanaume anaenda na lapuka lapuka ovyo ovyo, huyo anatuaibisha sisi wanachama. Mwambie jirani yako usituaibishe sisi wanachama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana umepewa huyo baba, ndio maana umepewa huyo mama, huyo ni wa kufanana na wewe. Haleluya. Ndio maana leo mna miaka ya kutosha. Kikawaida mambo ya ndoa, ndoa hizi ambazo tunazo hizi, wataalamu wanasema hivi, ili uwe mshauri mzuri wa wanandoa na ili uweze kuwafundisha vizuri, ndoa yako iwe na umri kuanzia angalau miaka 15, 17, 20 na kuendelea. Jamani, naeleweka vizuri? Kwa nini wanaamini hivi? Katika ile miaka kuanzia huo mmoja au si ni sifuri mpaka hiyo 10 na kidogo, kama ni 14, 13, bado kuna mambo ambayo hawa wanandoa wote wawili hayajaanza kujitokeza. Unaweza ukafahamu machache, lakini kadiri umri wa ndoa unavyosonga mbele, kuna mambo automatically yanajitokeza. Jamani, naeleweka vizuri? Ama ni mabaya ama ni mazuri, lakini yanajitokeza.
Sasa kama wakati ukiwa na miaka 2 ulikuwa umekomaa sana, ule muda utakapokuja kufika utajifichia wapi? Maana inaweza ikafika wakati yakakushinda. Ndio maana wanasema hivi, miaka 17, 20 na kuendelea, maana yake una uwezo wa kuwa umeshakamilisha yote. Yote yameshakamilika na ulioyaona mengi, na mpaka uko kwenye ndoa, maana yake umeyavumilia mengi. Kwa hiyo una uwezo wa kumshuhudia mtu ama wa kumfundisha mtu ama kumtia moyo mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivyo ndivyo ilivyo. Lakini siwakatishi tamaa. Sijui ukasema kwamba ina maana mimi sasa ni hivi, mimi nasema kile ambacho nakifahamu. Kwa hiyo ni vizuri kama mwanandoa ujitahidi kuishi vizuri na hiyo familia yako mpaka ufike mahala uwe na uwezo wa kushauri wengine wanaokuja nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema hivi, hawa watu wataambatana. Biblia inasema hivi, baada ya kuwa tayari wameshakuwa wote, Biblia inasema, akasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, wataambatana na mkewe. Jamani, naeleweka vizuri? Wataambatana na mke wake. Maana yake ni hivi, Mungu amempa mwanaume uongozi. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wanaume, Yesu asifiwe. Wangapi hapa ni viongozi wa ndoa zao? Kiongozi wa familia yako. Wewe kama unaongozwa na mwanamke usinyoshe mkono. Ndio maana Biblia inasema mwanaume atamwacha baba yake na mama yake. Haijataja mwanamke. Maana yake wanaambatana, mama anachukuliwa na mume wake, wanakwenda mahali kuanzisha maisha yao, na kiongozi ni mwanaume. Jamani, naeleweka vizuri? Anaye na mama kama mshauri, lakini kiongozi ni mwanaume. Mwanaume ukishindwa kujitambua kwenye familia yako, unaharibikiwa kesho tu. Ni kanuni ya Biblia. Ingawa ni kweli kuna wanawake wanaoongoza familia zao akiwa peke yake. Huyo mimi simzungumzii, maana yuko peke yake. Anaongoza familia yake na inakwenda vizuri. Lakini mimi nazungumzia wanandoa. Mwanamke akichukua nafasi kama kiongozi, uharibifu unaingia kwenye familia. Maana haikuandikwa hivyo. Kiongozi ni mwanaume. Kuna watu huwa wanasema hivi, dhambi iliingia au mwanamke ndiye aliyesababisha Adamu akatenda dhambi. Sio kweli. Jamani, mnanielewa vizuri? Sio kweli. Mungu aliyemuumba wa kwanza alikuwa ni Adamu, si ni sawa sawa? Na majukumu yote na maelekezo yote ya bustani alisema mara moja tu, akasema na Adamu. Naeleweka vizuri? Kwamba mti huu, yani hii miti yote kula, hakuna shida, lakini huu mti huu usile. Halafu akasikia kiapo cha Mungu kinasema hivi, siku umekula utakufa hakika. Hapo alikuwepo Eva pale? Jamani, Eva alikuwepo? Hakuwepo. Aliyekuwa na maelekezo yote ya kutoka kwa Mungu ni Adamu. Baada ya mama kuja pale yule Eva, Adamu hakutaka kutoa maelekezo ama kusimama kama kiongozi, akabweteka. Na Biblia inaweka wazi, wanaume msiwasingizie wanawake. Inaweka wazi, inasema hivi, Nyoka alipoanza kuzungumza na yule mama, na Adamu alikuwepo, yuko pale pale, jamaa anasikiliza, nyoka anampiga saundi yule mama, na Adamu yuko hapo hapo. Wala hata kusema bwana yeye usinichanganye, huyu ni mke wangu na hayo unayomwambia sio sahihi. Akanyamaza, anaangalia mpaka mama anafika hatua ya kuchuma tunda anakula. Halafu sio kula tu, anampatia na yeye mwenyewe anakula. Na Biblia inasema hivi, pale pale, yani wakati mwanamke anakula, hamna shida. Lakini Adamu tu alipokula wakafunguliwa macho. Maana kiongozi naye amekosea anayejua maelekezo ya Mungu. Na ndio maana hata kwenye bustani wakati Mungu anakuja anasema Adamu uko wapi? Hakusema kwamba Adamu na Eva mko wapi? Hamna, alisema Adamu uko wapi? Maana ndio kiongozi, ndio aliyepokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mwanaume ukishindwa kujitambua kwenye familia yako, tegemea kuharibikiwa, tena sio muda mrefu. Jamani, si bora tuambizane tu ukweli? Ndivyo ilivyo.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.